Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Blessings za kupata mtoto wa nne, kwa sababu ni bosi wa nne huyo anakuja. Wakati unaambia kwamba oya dinge, mimi nishaharibu huko, so tunapata wa nne hapa. Niambie reaction yako kwa mara ya kwanza ilikuwaje?
Watoto wanne kwa bwana Simba ama? Hiyo ni mipango, ni sawa tu, mimi naona tumeletwa ili tuzaane. So haina shida. As long as watoto wanaelewa kwenye mazingira mazuri na nini, wataishi vizuri, watasoma. Sawa, yes.
Na huyu anakuwa bosi wa nne, so tunaendeleza kupata mabosi zaidi. Natamani kufahamu wakati Diamond ana suggest watu watoe majina, wewe uli suggest jina gani?
Mimi sikufichi bwana, mtoto ana mazingira ambayo utampata ndo utampa jina. Zamani ulikuta wazee wetu walikuwa wanampa mtu jina sikujua, si kitu, mali watu, sijui shida. Kuna mazingira situation. So wacha azaliwe alafu ndo tu toe jina. Yes.
Juzi jana Salama alikuwa kwenye Block 89 akafungukia kwamba wewe ni miongoni mwa niko na manager kaka
Njoo bana. Wewe bana usiondoke bana. Bana, Chumvi, anaitwa Chumvi. Ile jina nakupa.
anaogopa ogopa makundi. Anyways, jana Salama alisema kwamba wewe ndo msanii pekee anakukubali sana WCB sana. Salama anaonekanaga ni mshikaji fulani hivi, yani sio mtu anatengeneza urafiki sana. Ulifanya nini mwanangu mpaka ikafanya akatengeneza urafiki mkubwa sana na wewe?
Ni baraka kwanza, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Salam ni mtu mmoja mbishi kupita maelezo. Yeah, yani kupita maelezo. Salam mpaka kukubali, unaonaga ni mbishi. Kwa mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pia namshukuru na yeye pia kwa ule moyo wake kusema mimi namkubali na akasema hadharani. So mimi namkubali sana, Mungu ambariki sana na aendelee kutuonyesha moyo huo. Yes.
Nice. Nzuri sana. Mondi anapata mtoto wa nne mwanangu. Sasa wewe vipi mtoto?
Ndio nimezungumza pale. Mimi katika kitu ambacho kinanisikitisha siku ya leo ni kwamba natamani tukio kama hili pia na mimi linihusu siku moja, lakini naendelea kumwomba Mungu inshallah, maana sina mtoto yote. Na kama mtu yote ana mtoto wangu basi aniletee, maana shida naye pia. So inshallah Mungu akijalia mambo yatakuwa sawa. Alafu tumemaliza basi interview.
Tumalizie na hii hapa. Hivi swala la wewe na Irene lina userious eh?
Oya yupo hapa. Kaongea naye.
Lina userious mkubwa.
Wewe deal na kamera yako, wewe cheza na kamera tu usijali. Bana mwambie jamaa yako tumalize basi. Tumalize interview, tushamaliza.
Tutakutana siku nyingine.
Sikiza, mwambie jamaa yako atusindikize mpaka pale.
Hilo limeisha hilo.
Sawa.
Hilo limeisha. Ulikuwa na alafu yes. Ili hapa inabidi tuulize ise. Wewe una Bite Gang, Harmonize alikuwa na Konde Gang ambayo imetengeneza mpaka anataka kuondoka sasa hivi, kuna story hizo. Sasa hivi wewe una Bite Gang na kama hapa manager anasema anaogopa kukaa mageng haya.
Atania. Atania unajua.
Yes, so stories za Harmonize kuondoka wewe ulizipokeaje?
Harmonize hajaondoka. Salamu amesema moyo wake uko nje ya Wasafi, lakini kimkataba yuko Wasafi. So tusubiri.
Sawa, tunasubiri. Alafu Lavalava si ndio huyo hapa Irene?
Na baba na mama watarajiwa wamefika mahali hapa, wamependeza sana. Alright, bado wapo kwenye red carpet pale nje wanapata interview. Baba na mama watarajiwa, ladies and gentlemen.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.